Karata tatu ya Ibraah ambayo imebeba nyimbo tatu, Nimpende, Upande na Mapenzi, imeweza kuachiwa video moja kati ya video pendwa sana, video kali sana, ina ujumbe na humo ndani kuna Harmonize. Nikwambie tu kwa kitu ambacho ulikuwa ukifahamu bwana, msanii Ibraah ni mmoja kati ya msanii chipukizi anayefanya vizuri, alafu sile ambayo ulikuwa uifahamu ni msanii ambaye anapendeza sana, anawaka sana, ni msanii ambaye anajua kuvaa. So ni kijana ambaye kiukweli amekuja kwenye industry ya muziki ambayo inafanya vizuri sana kwenye tunapozungumzia lebo kwa sasa, lebo ya Konde Gang ni moja kati ya lebo ambayo kwa saizi inakuwa inafanya vizuri sana. Sasa Nimpende ni moja kati ya video ambayo imekuwa kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo warembo wengi wanakuwa wanasikiliza nyimbo za Ibraah. Nikwambie tu, nikuibie siri, kwa msanii yoyote ambaye anakuwa anaanza game ya muziki, ukimwona anaanza kuongelewa sana na watoto wa kike, ujue ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Nikwambie tu kwamba nyimbo za Ibraah zimekuwa ni nyimbo za mapenzi sana sana. Sijui tuseme ni kama zile ambazo alikuwa anazifanya kipindi hicho Diamondplatnumz. Tunaweza tukasema hivyo, lakini kuna moja kati ya caption ambayo nilikutana nayo huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakuambia kwamba ikiwa unasikiliza nyimbo za Ibraah basi we mapenzi yamekushinda, achana nayo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ni nyimbo ambazo zinaonekana mtu kaumizwa, mtu kachezea kibuti, yani kunakuwa kuna story fulani ambayo inabeba ujumbe mzito sana kuhusiana na mapenzi. So Ibraah ameweza kushika kwenye soko fulani hivi kwa wale ambao wanakuwa wanaumizwa, sio wanawake tu bali hata wanaume. Sasa kwa wale wanaume ambao wanakuwa wanachezea chambavu kibuti, wanaachwa, afu ukakuta unasikiliza nyimbo ya Ibraah, mwanangu ujue mapenzi yamekushinda, basi fanya kuachana nayo. Mapenzi hii ni nyimbo ambayo pia ni ya Ibraah, lakini nataka tu nikufanyie uchambuzi kidogo ya hii video ambayo ameweza kuiachia Nimpende. Video kali sana kiukweli kwa upande wangu mimi. Sio kwamba na mimi mapenzi yamenishinda, hapana, ni kwamba tunataka nikusogezee wewe hii update ambayo imeweza kutokea. Mimi bado niko vizuri sana. Nimpende bwana, story fulani hivi nzuri sana ya mapenzi. Ni story fulani hivi ambayo ukitizama hii video ni kama movie hivi, unajua. Mule bwana Harmonize kaonekana kama doctor, yeah, dokta fulani hivi, lakini sasa huyu dokta watu wameshangaa sana, dokta kasuka minywele yake, unajua zile kavaa mibarakoa nini, dokta huyu tuna wasiwasi naye kama kweli ni dokta mzuri. Sasa story ya hii video imekuwa nzuri sana kutokana na jinsi ambavyo Ibraah amekuwa akilialia, analialia sana kwenye mapenzi. Nyimbo zake nyingi kaachwa huyu, kachezea kibuti. Na ndio maana unaambiwa ukisikiliza tu nyimbo za Ibraah basi wewe ujue mapenzi yamekushinda. So ni msanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana, ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, na ni msanii ambaye amekuwa akishindanishwa na watu wengi. Lakini nikwambie tu kwamba kwenye hii Nimpende pia kuna maneno yamesikika humo ya mama yake na Zuchu, Bi Khadija Kopa. Unajua kuna kineno fulani hivi kakiimba akasema kwamba huyu mwanamke asiwe na mipasho kama ya Khadija Kopa. Nikasema ehe, huku si ndo watu wanapapataka bwana kuhusiana na Zuchu na nini, lakini ni mstari tu, ni line ambayo inapatikana kwenye nyimbo hii ya Nimpende. Lakini kitu kingine ni kwamba ameweza kuzungumzia mapenzi ambayo anayataka yeye kutoka kwa mwanamke wake yasiwe kama ya Wolper na Konde Boy, yani Harmonize. Unaelewa sasa kitu gani ambacho anakiimba huyu kijana? Ndio maana nakusisitiza tena, ukijikuta tu unazipenda nyimbo za Ibraah, wewe mapenzi yamekushinda. Hey, kijana anaimba sana mapenzi, analia sana, analia mpaka anakera, umeelewa bana? Na ameweza kulishika soko vizuri sana la warembo. Warembo wengi sana wamekuwa wakifuatilia nyimbo za Ibraah. Na ukikuta wewe mwanaume unafuatilia nyimbo za Ibraah, umeisha. So video inaonyesha jinsi ambavyo mchizi anaumia sana na mapenzi, yupo kazini, ni dokta unajua, anaumia sana mapenzi, mpenzi wake design kama hamuelewi hivi, amekuwa anashare mapenzi na mtu mwingine unajua. Kwa hiyo design kama hana raha kabisa kwenye ndoa yake, unaona bwana. Afu binti anaonekana anatoka na mchizi mwingine tu mwenye six pack zake fulani hivi mnyamwezi, unaona anatoka zake anaenda kuenjoy maisha. Mchizi anawaza sana, yuko kazini na vitu kama hivyo. Harmonize kwa pembeni anaonekana yuko busy sana na kazi, anahudumia wagonjwa. Nimefurahi sana. Lakini muda kidogo tunamuona binti kama anashuka kwenye ngazi, anakimbia, anaondoka. Unajua hatujui mule ndani kilitokea nini. Sasa sijui ndo alipelekewa moto au waligombana, hatujui. Hatutaki kuzungumza yaliyotokea. Tutamtafuta Ibraah, tutazungumza naye atuambie mule ndani Director aliwaambia wafanye nini mpaka binti akatoka anakimbia. Sasa baada ya binti kutoka anakimbia bwana, akaja anashuka ngazi ken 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 ken, si akateleza bwana, mguu sijui ndio umevunjika, ambulance ikaonekana hii hapo cha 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 cha, kapelekwa hospitali. Hii ni story bwana, sio movie, ni story ya kwenye nyimbo hii ya Ibraah Nimpende. Baada ya kufikishwa hospitali, ambulance na nini, Harmonize huyo dokta akamchukua akaenda akampiga x-ray na nini na nini, akampelekea dokta mkuu sasa kusoma nini x-ray. Lakini nikukumbushe tu kwamba dokta mkuu ndio anatoka na yule dem sasa, ndio mke wake, unajua wa ndoa. Kama umeona kuna sehemu anavua hivi, anaivua pete, unaona bwana. Sasa akaenda akasoma x-ray, akasema huyu bana sijui ni kama vile anakatwa mguu, sijui kaparalyze, kwa sababu hawaongei, ila tunaona kwa picha na video ambazo zinaonekana hapo. Kwa hiyo ikaonekana kama mguu wake sijui ni kaparalyze, kafanyaje na nini na nini, poa. Kalazwa hospitali huku Ibraah anaendelea kuimba. Analia sana mtoto, analia sana. Baada ya hapo tunamwona yule dokta mkuu aliyesoma ile x-ray ya kupigwa, baada ya kupigwa x-ray anaenda sasa mule wodini ambapo amelazwa sasa yule mrembo. E bana, kuja kuangalia si ndo anakuta ndo mke wake. Anamsimulia Samu. Kwanza kabla ya kumsimulia ikabidi akumbuke. Akakumbuka jinsi ambavyo ameisoma ile x-ray na nini na nini na nini na nini. Akashika kichwa akamuita Harmonize akamwambia bana huyu si ndio? Harmonize akajifanya anasikitika sana. Dr. Harmonize. Amenifurahisha sana dokta wangu Harmonize, big shout out sana ziende kwako, umekaa humo au sio? Lakini hizo nywele hatujaelewa kama madokta aga by professional, sijui kama dokta anaruhusiwa kusuka bana, sijui. Nimeangalia movie nyingi sana lakini sijawahi kuona dokta kasuka bana. Usitutanie director bana, tunaomba utueleweshe vizuri kwa nini uliweza kumweka Harmonize akiwa amesuka kama dokta. Sasa baada ya kuonekana hivyo bana, jamaa design kama akaumia sana na nini na nini, amesikitika. Hatujui movie inaendeleaje kwa sababu nyimbo hapo ndio inaelekea mwishoni, na Ibraah anakusisitiza kabisa kwamba anakwambia anataka mwanamke ambaye katulia, hataki mwanamke ambaye atakuwa na mapenzi kama ya Harmonize na Wolper, unaelewa? Sasa utaona ni picha gani ambayo inatokea hapo. Sasa sijui mchizi ataendelea na yule mwanamke kwa sababu kuna muda amevua pete. Umeona? Baada ya kukuta tena huku mwanamke ni kama kaparalyze, sijui anahitajika kukata mguu, yani atakuwa kilema, hawezi tena kutembea. Je, ataendelea naye? Hii ndio story ambayo inapatikana kwenye nyimbo ya Ibraah. Moja kati ya nyimbo video kali sana, kichupa kimetulia. Nataka nikwambie tu video nyingi za Ibraah ukiangalia unaenjoy sana kuzitizama kwa sababu zinakuwa video fulani hivi ambazo zimepoa, yani hazina mwanga mkali. Huyu director mtamu sana anayemweditia video, big shout out kwake, sijui ni Anskana, sijamjua ni nani ambaye amefanya hii video, lakini inakuwa poa sana sana, yani kala fulani hivi amazing. Afu ukizingatia Ibraah mwenyewe anajua kuwaka na bang, unaelewa, ni msanii mdogo fulani hivi, mwili wake mdogo, afu anajua kupendeza, anatumia mavazi vizuri kabisa, kwa hiyo anakuwa anapendeza sana kwenye video zake. Bana, mi nafikiri sijaacha kipengele chochote kwa sababu nahisi kama nimemaliza kile chote ambacho ameweza kukiweka kwenye video ya Nimpende, ambayo ni moja kati ya video na nyimbo ambayo inapatikana kwenye karata hizo hapo tatu za Ibraah. Kwa hiyo ni story nzuri sana, jamaa anajua kulia. Nataka tu nawe uniambie kupitia sehemu ya comment umeiona vipi na uchambuzi huu hapa, umeelewa nini na wewe kwa upande wako? Mapenzi yanatesa sana, wengine walishaimba kule mapenzi yana run dunia na vitu kama hivyo. Na hapa Ibraah ameamua kukaa sana kwenye mapenzi. Hatujui kama ataweza kuhama tena baadaye tutamwona kwenye nyimbo zingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatoa comment kwa wale ambao wanapenda kuchill ndani waka enjoy good music. Kwa Ibraah hapa unaweza ukaenjoy zaidi kwa sababu mtoto anaimba sana. Kijana Ibraah anaimba sana, tunamuita mtoto kwa sababu ya umbo lake fulani hivi limekaa kama katoto fulani under 17 na vitu kama hivyo, au sio? Nikumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu, Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Behind the camera, Charles Martin. I'm out.